Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Chemba ya maji taka imepasuka katika eneo la kitengo cha wafanyabiashara wa maembe katika soko la Buguruni jijini Dar es Salaam, na hivyo kusababisha hofu ya uwezekano wa kuugua magonjwa ya milipuko kutokana na maji hayo kutuama katika eneo hilo kwa takriban miezi miwili sasa. Wakizungumza na Kurasa hii leo, wafanyabiashara hao wameeleza jinsi wanavyofanya biashara zao katika mazingira hatarishi kiafya kutokana na maji hayo kutoa harufu mbaya inayosababisha hata baadhi ya wateja wao kushindwa kufika kwenye eneo hilo.
First hapa tunaathirika zaidi sababu sisi kitengo cha Maembe hili ndio eneo letu, na wateja imefika hatua hawaji kwa wakati. Wanakuja muda mwingine wanaingia katika maji machafu, na wengi mpaka kwenye maduka wamefika hatua wanafunga maduka yao kulingana na adha ya hapa. Kifupi mheshimiwa, tuna adha kubwa sana. Takriban toka mwezi wa kwanza mvua zilivyoanza mpaka hivi, na maana wateja kwetu hapa wamehama kabisa, hawaji kulingana na hizi adha za uchafu.
Kibiashara kuathirika kwetu mpaka sasa hivi na biashara imekuwa ngumu. Hatufanyi biashara kama tulivyokuwa tunafanya zamani, na tumejaribu kutumia taratibu zote za kisheria ambao mpaka viongozi tumewaita ili wafanye mazingira ya kuvubua ili shimo hapa na sisi tufanye biashara, lakini mpaka sasa hivi viongozi wetu hawatutii kutokana na hilo. Hatujajua sababu ni nini mpaka sasa hivi swala hilo halijafanyika, na sisi tunazidi kuathirika kibiashara. Sasa hatujajua swala hili sisi lini litafanyika na sisi ufumbuzi wetu wa biashara zetu ili ziendelee kama kawaida.
Shida tuna kero ya chemba ya maji taka. Hii chemba ya maji taka imeziba ina kama miezi miwili. Tumejaribu kuchukua hatua za kuujuza uongozi wa soko, bwana afya wa soko la Buguruni, wanakuja wanapiga picha, wanaondoka, hatupati majibu.